Tanzania, East Africa and the world, mambo vipi? Hii hapa ni TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem, my neighbor, kupitia Simulizi na Sauti SNS. Mimi ni Jacob Medek Zedek, na huu mchongo anakuletea kila Alhamis. Tunacheki ngoma moja heavy ambayo ilifanya vitu vya ajabu positive back in that time, and then tunaipa mamlaka kuweza kukaa hapa. Hapa ndo mahala pake kupitia TBT Anthem. Today kwenye TBT Anthem namsogeza kwako Queen Bey, Beyonce pamoja na mme wake Bwana Jigalo Jay-Z na single lao la Drunk in Love. Drunk in Love ni single toka kwa American singer Queen Bey, Beyonce. Humo ndani alimpa shavu mume wake Bwana Jay-Z, and hili single lilitoka rasmi Disemba 17 mwaka 2013. Wataalamu wa mambo wanasema kuwa Drunk in Love ya mwaka 2013 ulikuwa ni mwendelezo wa single la Beyonce pamoja na Jay-Z lililotoka mwaka 2003, single lililokuwa linaitwa Crazy in Love. So from Crazy in Love ya mwaka 2003 to Drunk in Love ya mwaka 2013, Beyonce na Jigalo in love, but in love for money. Yeah, Drunk in Love ya Beyonce pamoja na Jay-Z ni single ambalo lina dakika 5 na sekunde 23, and production ya hili single limefanyika kwenye studio mbili tofauti, Jungle City Studio and at Oven Studio huko New York City nchini Marekani. Producers ambao wamehusu ni Detail, Timbaland, J-Rock Boot, Dre Moon, Soko Daz pamoja na Beyonce mwenyewe. Unajua upande wa artists nchini Marekani au wako mad talented sana, yani unakuta mtu anaweza kuwa ni rapper au ni mwimbaji but ana vitu vingine ambavyo anaweza kuvifanya kama kutengeneza muziki, yani producer, lakini sometimes unakuta mtu ni actress ama ni actor ama ni fashionista, yani all in all kuitawala sanaa, kutengeneza pesa, pesa money, mapene chenche. Watu wengi wafahamu kwamba Beyonce ni moja kati ya producers ambao hata kwenye album ya The Father of Asahd amehusika kwenye single ambalo alipewa shavu yeye Beyonce pamoja na Jay-Z kwenye album ya The Father of Asahd, single inaitwa Top Off. Queen Bey Beyonce amehusika pia kama producer kwenye hilo single la Top Off. Sasa kupitia hili single la Drunk in Love, Beyonce pia kuna baadhi ya sehemu ya play party kama producer. Bwana Detail kama main producer wa hili single alitengeneza biti na kulipa title ya Drunk, idea ambayo aliipata kutokana na situation ambazo huwa zinatokea kutokana na matumizi ya vilevi. Baada ya hapo Detail akamapproach Beyonce kuwa anataka kufanya naye kazi, yani akawa anahitaji kufanya naye kazi kupitia hili biti la Drunk ambalo alikuwa amelitengeneza. And Beyonce aliposikilizishwa biti, kwa kuwa Beyonce ni producer pia, akamwongeza vionjo kwenye hili biti ambavyo producer Details alikuwa amevimisi. So akaongeza vionjo kupitia hili single la Drunk in Love, and that time ilikuwa bado ni beat, yani ngoma ilikuwa haijakamilika kabisa. Then baada ya hapo Beyonce pamoja na Jay-Z wakaanza ku freestyle verses zao, and Timbaland as the producer akaja kutia vinanda kwenye hili single la Drunk in Love. Jay Rock, Dre Moon, Brian Soko pamoja na Rico Daz wakamalizia production nzima ya hili single la Drunk in Love, single ambalo Beyonce pamoja na Jay-Z walileta kwenye dunia ya mashabiki ambao wanapenda muziki mzuri. Beyonce aliwahi kuzungumza kuwa walipokuwa wanalitengeneza hili single la Drunk in Love ilibidi wafanye party kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanakifanya walikuwa wanajua kinakuja kuwa great, so walikuwa wana have fun, yani they are enjoying, they having a platinum moment, drinks zilihusu na nini. All in all ilikuwa kutengeneza vibe ambalo walikuwa wanaamini kabisa kitu ambacho wanakuja kukitoa ni heavy, and that was the reality, kwa sababu Drunk in Love ilivyokuja kutoka ilileta madhara kwenye music industry worldwide. Kingine kikubwa usichokijua kuhusiana na hili single la Drunk in Love, single toka kwa Beyonce pamoja na Jay-Z, ni kuwa Future, rapper Future ndo alihusika katika utengenezaji wa melody. Yani melody ambayo umeiona Beyonce pamoja na Jay-Z wameweza kupita kupitia hili single, Future ndo alihusu 100%. And mchongo ulikuwa kama hivi. Producer Detail ambaye ndiye aliyetengeneza hili beat alimshawishi bwana Future kuingiza melody kupitia hili beat ili kwake iwe rahisi kidogo kuweza kumshawishi Beyonce kufanya naye kazi. But Future alikuwa anajua kukuwa ameingiza melody, so single litakuwa la kwake, kitu kikawa ni different. And few weeks ahead, baada ya Future kuingiza melody kwenye hili single, producer Detail akawa amemuinform bwana Future kuwa Beyonce yupo naye studio ndo anafanya kazi ya hili single la Drunk in Love. Sasa that time bwana Future alikuwa anajiandaa na albamu yake ya pili, albamu iliyokuwa inakwenda kwa jina la Honest. Sasa kwa kuwa Future alikuwa anaandaa albamu yake ya pili ya Honest, akawa amechukua melody ambazo alizitumia kwenye kurekodi version ya single la Drunk in Love. Melody hizo akawa amezihamishia kwenye single lake ambalo linaitwa Good Morning. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki, huenda uliwahi kulisikia ile single la Good Morning kutoka kwa rapper Future, and then ukafikiria kuwa huenda bwana Future ameamua kufanya ubabe, yani kuchukua melody ambayo imetumika kwenye single la Drunk in Love kutoka kwa Beyonce pamoja na Jay-Z, but that was not a real situation.
Future aliamua kuitumia hiyo melody kupitia single lake la Good Morning baada ya kuona bwana Details amefanya mapicha picha, yani amemzunguka. So bwana Future alipokuja kuitoa album ya Honest, single la Good Morning akawa amelitoa kwenye hii album, yani album tracklist ya Honest, ili single la Good Morning likawa limetolewa. And album ya Beyonce ilivyokuja kutoka, album yake ya 5 ilienda kwa jina la Beyonce, single la Drunk in Love lilihusika humo ndani, but album kutoka hakukuwa na credits zozote kutoka kwa Future. Yani Beyonce pamoja na Jay-Z hawakuweza kutoa credits kwa bwana Future kama mtu aliyehusika kwa namna moja au nyingine kuitengeneza melody ya Drunk in Love mpaka kuwa hit worldwide. Kitu kingine ambacho ukijui kuhusiana na hili single la Drunk in Love kutokea kwa Beyonce pamoja na Jay-Z ni kuwa vocal performance alizozifanya Beyonce kwenye hili single zimecontain flows za artist kama 2 Chainz pamoja na Drizzy Drake. Drunk in Love ni single ambalo linazungumzia mtoto wa kike kutekwa zaidi kimapenzi, yani kupenda kufanya mapenzi na mtu ambaye wana chemistry, mtu ambaye wanaendana naye. And that's why kuna baadhi ya lyrics zinasema sijui mara, yani wana hook up mpaka jikoni. All in all, it's all about love. Single hili on Billboard iliweza kushika nafasi ya pili na kukaa kwenye chati hii kwa wiki 8 ikiwa kwenye top 10. Pia ilichukua tuzo mbili za Grammy at the Best R&B Song and Best R&B Performance. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015, but before that BET Awards mwaka 2014 Drunk in Love iliweza kuchukua tuzo ya Best Collaboration. Na pia kutokana na mauzo ya kopi milioni 3 pamoja na mjumuisho wa digital sales and streamings, Recording Industry Association of America iliweza kuipa certification ya platinum hili single la Drunk in Love kutokea kwa Beyonce pamoja na Jay-Z. Hiyo ilikuwa ni Aprili mwaka 2014. Lastly, on YouTube single la Drunk in Love kutokea kwa Beyonce pamoja na Jay-Z mpaka sasa lina miaka 5 and on YouTube lina views milioni 581, something that is so great. Single ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye career ya muziki ya mwanadada Beyonce. Kitu ambacho ni positive sana na pia ambacho huwa kinaumiza ni kuona wewe na mpenzi wako wote ni wasanii, so mnashirikiana kwenye kazi nyingi and then kuna time inakuja kufikia mnatengana. Sasa ngoma sijui utakuwa unazisikiliza au la, kwa sababu wote tunajua kabisa mtu kama ulikuwa mmependana then ikaja kufikia hatua mmeachana, kuna zile chuki. Sasa hata ngoma zenyewe kwa unasikiza sasa zinakuwa zinakuuma sana. Naweza kusema couple ya Beyonce pamoja na Jay-Z ndo couple ambayo inaongoza kwa kushirikiana sana kwenye single tofauti tofauti. Hii couple inapiga kazi sana and that's why ni moja ya couple ambayo inatengeneza mkwanja mrefu sana kwenye music industry worldwide. My neighbor, this was just a little bit for today. Naitwa Jacob Medek Zedek, John Man with the magic voice, niliyohusika kwenye TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, SNS. End of the story.